Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa walioweza kutamba msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC, ukiweza kushuhudia wakiwa unbeaten, hawakuweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, kitendo ambacho kikaweza kuwafanya waweze kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa timu ya kwanza kabisa kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania, wakiweza kufanikisha hilo, wakiondoka wao na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambao Simba wenyewe akishika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikiweza kushikwa na klabu ya Azam FC, ambapo wote Yanga na Azam jana walikuwa uwanjani, ambapo matokeo yalikuwa ni 1-1. Draw hiyo ilikuwa ni kwa upande wa klabu ya Young African, Fiston Kalala Mayele akiweza kuingia kambani, lakini pia kwa upande wa Azam walikuwa kule nchini Libya, lakini mambo yakawa ni magumu, wenyewe waliweza kufungwa bao 3-0. Unaona bana, mchezo wa marejeano utapigwa pale Azam Complex Chamazi, tutaweza kutegemea matokeo yatakuwaje pia na wao. Lakini upande wa klabu ya Young African wao wanaelekea kule nchini Sudan ambako unafahamu Al Ahly ndo maskani yao, wanakokaa na wanakopiga mpira wao. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na kama kukata tamaa kutokana na matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata kwa siku ya jana dhidi ya Al Hilal, wengi wakisema kwamba kule Sudan ni pagumu sana kwa Yanga kuweza kuchomoka ama kuweza kupata ushindi na kuweza kufuzu kwenye hatua inayokwenda mbele, hatua ya makundi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakata tamaa na wengi wakiweza kuzungumza kuhusiana na hatma ya kocha mkuu wa klabu ya Young African Bwana Nasreddine Nabi juu ya kubakia kwake ndani ya kikosi hicho. Kumbuka awali kabisa kabla ya michuano hii Engineer Hersi ambaye sasa hivi ni rais wa klabu ya Young African, yeye aliweza kufunguka kuhusiana na kocha wao Bwana Nasreddine Nabi kuhusiana na mipango yao na malengo yao. Kauli yake ilikuwa ni kwamba yeye alisema kwamba kocha Nasreddine Nabi swala la kuondoka kwa Yanga wenyewe bado hawafikirii kwa sababu wana mipango naye mikubwa mno na mipango ya mbali ya kuweza kufika mbali zaidi wakiwa na klabu ya Young African. Hivyo kwa mtu ambaye anatarajia kuweza kusikia kocha Nasreddine Nabi ameweza kubebeshwa vilago kwa Yanga kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, pengine itakapoweza kutokea swala hilo, basi ajue kwamba kocha huyo ataendelea kusalia ndani ya kikosi hicho, kwa sababu Yanga wenyewe wanadai kwamba wana mipango naye na wana imani kwamba ni kocha mzuri, na kweli ukitizama takwimu zake ni kocha ambaye hakupi wasiwasi kuweza kulitaja jina lake kwenda sehemu nyingine yoyote wala kwenda kuifundisha klabu yoyote hapa barani Afrika. Hauwezi kuwa na wasiwasi kuweza kumwachia timu kwa sababu ya Ubora wake Tanzania tu sasa hivi tayari ameshaweza kuchukua ligi kuu, ana kombe la FA, ana kombe la ngao ya jamii, na hata msimu huu mwanzoni kabisa ameweza kutetea kombe lake la kwanza la ngao ya jamii ambao aliweza kumfunga mtani wake Simba Sport Club bao 2-1, na ukaweza kushuhudia Yanga akiondoka na kombe hilo. Kwa hiyo swala la kocha Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, hata iwe jua iwe mvua, matokeo yabaki hivyo hivyo, na Yanga aweze kuondoka kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo safari ya Yanga ilikuwa wameweka target ama walikuwa wameweza kuweka dhamira ya kwamba wafike hatua ya makundi, hata isipofika bali wenyewe wanakuambia kwamba iwe jua iwe mvua, bado wataendelea kuwa na kocha Nasreddine Nabi.